Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Sihaba Nkinga amesema pamoja na serikali kuweka miongozo kupitia sera na sheria za kumlinda mtoto wa kike dhidi ya mimba na ndoa za utotoni, jukumu kubwa liko kwao kuhakikisha wanajitambua na kujilinda wao wenyewe kwa kujiepusha na vishawishi ili waweze kusoma kwa bidii kwa lengo la kutimiza ndoto zao. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike ya kimataifa duniani iliyofanyika kitaifa mkoani Shinyanga, katibu mkuu huyo wa Wizara ya Afya amesema ili kushinda vita hiyo dhidi ya mimba na ndoa za utotoni pamoja na wasichana wenyewe kujitambua, jamii nzima inapaswa ishiriki kumlinda mtoto wa kike.
Mna wajibu wa kuweza kutimiza ndoto zenu. Sisi tutaweka makaratasi, tutaimba kwenye majukwaa, lakini nyinyi ndio hasa wanaita key players, ni nyinyi wenyewe. Mkishajitambua kama ambavyo mmeonyesha, mnaweza kushindana na yale ambayo mnakutana nayo. Sisi wa serikali kuu tuna jukumu kubwa la kutengeneza sera. Tumetoa sera ya mtoto, tunayo sheria ya mtoto, lakini hivi vyote vinatekelezwa na nyinyi ambao mko huku kwenye jamii.
Wadau wa maendeleo wanaopambana katika kukomesha mimba na ndoa za utotoni wanasema ili kumaliza changamoto hiyo lazima mtoto wa kike apewe elimu.
Kuna rafiki zenu, kuna ndugu zenu waliathirika na haya mambo, mimba na ndoa za utotoni, lakini ni mfano tu wa kuonesha hali halisi ilivyo katika nchi yetu. Kuna watoto wengi hawawezi kupata fursa ya kusoma kama mlivyo hivi.
Tatizo la mimba za utotoni na ndoa za utotoni tunalitambua lipo Tanzania, lakini imani yetu kubwa ni kwamba njia madhubuti ya kuweza kushughulikia swala hili ni watoto wenyewe, mtoto wa kike mwenyewe kupata elimu stahiki.
But you need to think about yourself. You need to think about where you want to be. The name of your school is in the sky. Second Shule Sekondari in the sky. I want you to be in the sky. I want all children in Tanzania to be happy.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule sekondari ya Mwenda Kulima iliyopo katika halmashauri ya mji wa Kahama wameanza kushiriki mafunzo ya karate ili kujihami na wanaume wanaowafanyia vitendo vya ukatili.
Kucheza huu mchezo wa karate kwanza unafanya mwanamke anajiamini. Kwa hiyo popote pale akipita, najiamini yule hawezi kunifanya chochote.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.